Stop. Pops, kumbe una undugu na mke wangu. Ina maana wewe ni shemeji yangu sasa.
Umejuaje?
Nimejua tu kwa sababu huwa unakutana na mke wangu mara kwa mara, tena kwa siri, na nitajisikia vibaya sana kama sio dada yako. Kwa nini ulinificha Pops?
Ni kweli mke wako ni dada yangu, na nilifanya hivyo kwa sababu wakati ninafanya kazi yangu ya uaskari niliamua kumficha kuepusha matatizo, na ndiyo maana sikutaka mtu mwingine yeyote ajue kuwa yule ni dada yangu. Kwa hiyo yule ni dada yangu.
Ona sasa Pops, kwa nini siku zote mimi napata tabu? Natafuta watu wa kufanya nao kazi, angali wewe shemeji yangu upo. Ukizingatia wewe sio askari tena. Kwa nini tusifanye kazi pamoja Pops? Na ikiwezekana uje uishi kwangu shemeji.
Hilo haliwezekani, hiyo ni ngumu sana.
Oh, kumbe mke wangu alinidanganya kuwa wewe ni kaka yake. Vijana, twende.
Makoti, niko tayari kukutumikia, lakini suala la kuishi kwako, ngoja kwanza nijifikirie.
Hilo ndilo jibu nililokuwa nalitegemea Pops. Nitakuwa na kusubiri shemeji. Pops, shemeji. Pops, shemeji. Twende vijana.
Nimesikia nakuita Sandra, ndo jina lako?
Ndiyo,
Karibu Sandra. Lakini kama ungekuwa ulielewa ishara zangu usingekuwa hapa. Hapa sio mahali salama kabisa.
kwa sababu ni baba yangu, acha tu niwe hapa.
Huyu ni mlinzi wa Makoti, ni kama jicho lake, yaani kila utakapokuwepo atakuwepo, na ndo anampa taarifa Makoti.
Kwa hiyo fanya kama hakuna chochote, tutaongea baadaye. Usijali Sandra, mi na wewe tutakuwa tunalala pamoja, chumba chetu kitakuwa hapa, tutalala chumba chetu kitakuwa upande wa hivi.
Lakini kama sura yake naijua, kama nimewahi kumuona sehemu.
Yaani wewe umeniacha kule nafanya kazi peke yangu, umekuja kukaa huku.
Niko na mgeni mpya, nilikuwa najaribu kumuonyesha mazingira.
Ndo malkia mpya.
Ndio.
Karibu.
Sandra, tutaongea. Twende mama.
Wendy, naomba nikukabidhi baba yangu uweze kumwangalia kwa kipindi chote ambacho sitakuwepo hapa nyumbani. Uhakikishe kwamba anakula kwa wakati, anahudhuria kliniki kwa wakati. Kama kutakuwa kuna changamoto yoyote ile, kama ni ya kifedha au mambo mengine, naomba utakuwa unanipigia simu. Kama nilivyokuambia, sina muda wa kukaa hapa nyumbani, niko bize kwa ajili ya kutafuta ile pesa. Nafikiri nilikwambia kama nilichukua mkopo.
Hakuna shida Sandra, huyu ni babako pia na mimi ni kama babangu. Vile ungemlea wewe, hata mimi nitamlea hivyo hivyo. Kwa kuhusu kumkea kwenda hospitali, kliniki yake, chakula, usijali. Mambo yote nitafanya vile inavyopaswa kufanyiwa mzazi.
Ina maana yule mzee amekuzuia kabisa kulala nyumbani.
Wendy, naomba utupishe kidogo.
Sawa, hakuna shida.
Baba, Makoti amekataa kabisa mimi kurudi nyumbani kulingana na ule mkopo aliotupatia. Amesema nitakaa nyumbani kwake mpaka deni litakapoisha, ndipo nitakaporudi nyumbani.
Huo sasa ndio msaada gani? Amekununua au? Ungeniambia mapema hivi, nisingekuruhusu uende. Hata hivyo mimi ni mtu mzima, kubakia kwenye koma sio shida kuliko hali unayopitia binti yangu. Vipi, anakutesa?
Hapana baba, mimi tofauti na wengine. Pale ndani kuna wengine wananyanyasika na kuteseka. Huwezi kuamini, mule ndani kuna mtoto mdogo anatumikishwa kama mtu mzima, lakini nashangaa kwangu kwa nini haijawa hivyo.
Sawa, Makoti asingeweza kutesa kwa sababu ananifahamu vizuri na mimi namfahamu vizuri. Kwa kifupi tunafahamiana.
Baba, unajua kabisa wewe ni kila kitu kwenye maisha yangu. Kama nilimpoteza mama yangu, siwezi kubali kukupoteza wewe, bado nakuhitaji sana. Kwa hiyo kwa ajili yako nipo tayari kufanya lolote lile ili tu wewe uweze kuwa salama. Mbali na yote, kwa msaada aliotupatia Makoti, inadhihirisha kabisa kwamba sio mtu mbaya, si ndio?
Kila mwenye baya hakosi jema.
Sawa baba, ubaki salama.
Kila la heri binti yangu.
Mimi nakuombea urudi kwenye afya yako.
Amin.
Wendy, mimi naenda.
Ah, ndo naenda. Haya, bye. Kazi njema.
Mama, bora umewahi kuja, alikuwa ananitesa sana.
Pole mwanangu, ndio maana nimekuja. Hawatakutesa tena sasa hivi.
Kwani wewe huogopi Makoti?
Makoti mimi simuogopi, ndio maana niko hapa.
Basi kama huogopi Makoti nipeleke nyumbani, nataka niende shuleni.
Shule utaenda mwanangu, lakini sio sasa hivi. Si unajua babako anadaiwa.
Hapa hatuwezi kutoka. Baba anafanya mpango ili tuweze kutoka. Mpaka alipe hizo pesa ndo tutatoka.
Nimewasikia. Naona unampa mwanao matumaini ambayo hayawezi kutokea. Yaani kwa mawazo yangu nilijua unakuja hapa ufanye hima, upambanie ili muweze kutoka wewe na mtoto wako. Lakini cha ajabu unamwambia kwamba mtaendelea kuwa hapa. Ha? Huoni kama unazidi kumpa nafasi mume wako wa kufanya mambo mengine huko?
Kwani wewe ndo mke wa Makoti?
Ndiyo, mimi ni mke wa Makoti. Japokuwa sina tofauti kabisa na wewe.
Na wewe mume wako anadaiwa na Makoti?
Sio mume wangu. Mimi ni baba yangu, ndo anayedaiwa na Makoti na anadaiwa pesa nyingi sana. Lakini nina ombi moja kwako mama. Kwa kuwa wewe ni mtu mzima umenizidi, na ningependa majukumu yote nikukabidhi wewe, kwa sababu mimi siwezi kukutuma.
Nafikiri nimepata wazo sasa. Ikiwa hivyo basi mimi naweza nikamshawishi Makoti, mimi na mwanangu tukatoka humu ndani.
Kama ukiamua, kila kitu kitawezekana.
Brother Pops, mbona umefunga ofisi afu mimi nikwambia sitaki kuishi Marume na pia mimi nitakula wapi?
Ni kweli nimefunga ofisi kwa sababu sipati faida yoyote. Kwanza pesa siioni, alafu nalipa kodi, nalipa mapato, si leseni. Naona napoteza tu. Kwa hiyo cha kufanya ni hivi, itabidi nawe ubaki hapa, tufuge wote, tulishe mifugo, tuzalishe kwa pamoja. Kwa hiyo utaishi hapa.
Brother Pops, pale faida ipo. Ni vijana tu wa Makoti ndio huwa wanakuja pale kila siku.
Agree. Kwa hiyo unanichukulia mimi kama mtoto mdogo eh? Una uhakika kuwa vijana Makoti ndio wanaochukua hela?
Na uhakika tena wanakuja pale kila siku, wanaingia kwenye drawer, wanachukua hela kwa sababu wanajua mimi sina nguvu za kuwapiga, siwezi kufanya chochote, na pia wanasema eti waniogopi mimi wala wewe na hatuwezi kuwafanya chochote.
Kama unasema vijana wa Makoti wanachukua hizo pesa, haya nifuate.
Hivi wewe toka muda wote ule bado unaosha vyombo vidogo tu hivyo? Yaani unajishikashika tu hapo unashindwa kuosha vyombo haraka.
Lakini mbona najitahidi kuosha vyombo?
Unajitahidi kuosha, ningekufuata hapa. Yaani toka vyombo nikupe mpaka sasa hivi bado unaosha. Alafu unaongea na naangalia usoni. Osha vyombo haraka.
Lakini ni kazi yako.
He, wewe mtoto unaniambiaje? Kazi zangu nitakiwa nifanye mimi na kupika. Kupika utapika wewe. Kupika utapika wewe. Unaonekana unadharau. Osha hivyo vyombo. Osha, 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 osha. Chap chap. Vyombo hivyo sio vya kukaa muda wote huo. Una shida gani na huyu mtoto? Mbona ni unamfokea sana? Ah. Inaonekana wewe ni mgeni hapa eh? Haujui utaratibu wa hapa. Sasa dada, nikwambie utaratibu wa hapa ni hivi. Mimi napika, yeye anaosha vyombo. Huyu mtoto ni wa kuosha vyombo? Huyu mtoto bado ni mdogo sana. Hii kazi ya kuosha vyombo itakiwa uifanye wewe, sio huyu. Hapa kwa Makoti hakuna mdogo, hakuna mkubwa. Wote ni vijakazi hapa. Sasa naomba nikwambie kitu. Kama wewe unamuona mtoto ni kijakazi, mimi namchukulia kama ni mtoto. Kuanzia leo, hii kazi ya kuosha vyombo nitaifanya mimi. Mwache aendelee na michezo yake. Dada, hilo swala kwa Makoti ni kesi kubwa sana. Sasa kwa taarifa yako, naenda kumwambia Makoti. Pia naomba umwambie Makoti, kuanzia leo kazi ya kuosha vyombo nitaifanya mimi na sio huyu mtoto. Unaongea hivyo kwa sababu hujapangiwa cha kufanya eh? Swala hilo akilisikia Makoti nakuonea huruma sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Cloud.
Aya Cloud, viache hivyo vyombo, utaviosha mimi sawa? Wewe nenda ukacheze.
Lakini naogopa Makoti atanipiga.
Atakupiga? Hapana, hawezi kukupiga.
Umwambie?
Hapana, siwezi kumwambia. Nitamwambiaje wakati mimi ndio nimekusaidia kuosha vyombo? Wewe viache tu, hata ukiviacha hivyo vyombo nikiosha mimi, hawezi jua kama hujaosha wewe.
Asante.
Leo nimekuona kwa macho yangu. Kumbe wewe unanitesea mwanangu. Mimi ndo mama yake. Nisikilize. Nataka mwanangu wale kwa wakati. Na sitaki mwanangu mfanyishe kazi yoyote. Kazi zote anazotakiwa kufanya mtoto wangu nitafanya mimi mamake. Umesikia? Na ikiwezekana mfikishie hata Makoti.
Yaani wewe mama, ungekuwa unajua vile hauna thamani yoyote kwa Makoti, usingesema hivyo.
Sina thamani? Unamaanisha nini? Nilikuwa sina thamani ningekuwepo hapa?
Kwa hiyo wewe unadhani upo hapa kwa sababu Makoti anakupenda? Upo hapa kama mtumwa.
Mimi mtumwa? Wewe ndo mtumwa. Mimi sio mtumwa.
Haya, unataka nikamwambie Makoti? Mimi nakupa ushauri tu. Haya mambo yaache kama yalivyo. Na huu ni ushauri nakupa. Sitakupa tena ushauri. Na nikimwambia Makoti jambo hili, hatopenda hata kidogo. Wewe endelea.
Kamwambie, mimi sitaki mtoto wangu ateseke. Kwani Makoti ni nani? Simuogopi.
Makoti, Sandra amekuja na utaratibu wake mpya. Maagizo unayonipa yeye ananipinga. Nimempa kazi Cloud ya kuosha vyombo. Sandra amekuja amesema ataviosha yeye.
Kwa nini anafanya haya yote?
Lakini pia mama yake Cloud amenifokea. Amesema mimi namnyanyasa mtoto wake.
Wanataka kuniharibia utaratibu wangu ndani ya nyumba yangu. Sandra, Sandra, uje na mwanamke mkubwa hapa. Fanya haraka. Sandra, nasikia unakuja na utaratibu wako ndani ya nyumba yangu. Unanibadilishia taratibu ambazo mimi nimepanga. Kwa nini Sandra?
Lakini Makoti, yule bado ni mtoto mdogo.
Ni mtoto? Nyinyi wote mlio ndani ya nyumba yangu ni watoto kwangu. Kwa hiyo sitaki uniletee taratibu zako ndani ya nyumba yangu.
Lakini hata hivyo, vyombo alivyotakiwa aoshe mtoto nimeviosha mimi, sidhani kama kuna shida.
Inaonekana unapenda kazi Sandra. Kuna kazi nyingi sana ndani ya nyumba yangu, utafanya sana. Maagizo anaotoa Epi ninakuwa mimi ndiye niliyomwagiza. Na unaonaje wewe mtu akikupinga unajisikiaje Sandra?
Nitajisikia vibaya.
Kama unajisikia vibaya, na mimi nimejisikia vibaya sana. Maana ukimpinga Epi umenipinga mimi. Sitaki tabia ijirudie tena. Mwanamke mkubwa, unamfokea Epi, sitaki hii tabia iendelee. Mtoto akiwa kwangu si mali yako, ni mali yangu mimi. Alafu unajua kuwa mmeo nimemmalizia pesa?
Ina maana wote tumetununua Makoti?
Ndiyo, nimewanunua wote. Nyinyi wote ni mali yangu. Kwa hiyo basi, sitaki uvunje utaratibu wa nyumba yangu. Atakachokiongea Epi ndicho nimekiongea mimi. Sandra, kuweni makini ndani ya nyumba yangu. Toka mbele ya macho yangu. Kwenda fanya haraka. Epi, yoyote atakayeenda kinyume na mimi, njoo niambie. Fanya nitakavyo.
Mama, mbona huyu binti ni ana roho mbaya kiasi hiki? Yaani nilivyokuwa namuona sikutegemea kabisa kama yuko hivi.
Binti anajeuri sana. Kasimamisha masikio, anajibishana mimi kama mwenzie yale. Mimi sikuja hapa kuishi maisha haya. Imenibidi tu. Ila huyu mtoto,
Mimi wazo langu ni kwamba unaonaje huyu binti tumkamate, tumteke, tukamtandike viboko kiasi cha kwamba mpaka huo utoto aliokuwa nao umuishe.
Tutamkamata, tutampeleka wapi? Nyumba yenyewe kama unavyoiona. Walinzi wapo kila kona. Hakuna hata sehemu ya kutokea.
Lakini mimi naona kuna muda huwa wanatoka, tunabaki sisi wenyewe.
Kuna yule mmoja huwa hatoki, yule wa kike. Na si ajabu hapa anatusikia.
Ndiyo, kweli ni wazo baya. Hata Makoti akisikia hatapenda. Hata mimi sitaacha kumwambia, lazima nimwambie.
Hivi unaitwa nani?
Papai.
Papai. Inaonekana ni mlinzi mwaminifu sana kwa Makoti.
Haswa, na siwezi kumficha kitu chochote.
Ila mimi naamini ipo siku utamficha na utamsaliti.
Unamaanisha nini?
Ni hivyo tu. Mama, tuondoke twende tukaendelea na ratiba zetu.
Police, police, police. Police, police, police. Officer. Police, police, police. Police, police, police. Officer. Police, police, police. Police, police, police. Officer. Police, police, police. Police, police, police. Officer.
Nasimama kashujaa kutetea taifa langu, japo nakata tamaa nikiwaza familia yangu, mdogo angu vipi wakiamua kumdulu. Siku ikipita tukwe kwa Mungu tunashukuru. Makoti ni tishio kwa jamii, Mapalala sio salama, twateseka namna hii. Nani aungane nasi kupambana kama mimi? Askari amepunguza kasi, ameshusha bunduki chini. Sio kama siwezi kuwakabili, nahofia mdogo wangu atawa kikatili. Navumilia yote kwa ajili, nafunika kombe jambazi hapa.